Tukifika katika maeneo haya, katika vikao mbalimbali tulivyokaa, lakini pia kupitia simu mbalimbali za viongozi wa eneo hili, moja kati ya kilio chao kikubwa ilikuwa ni miundombinu ya maji, lakini pia kilio chao kikubwa kilikuwa ni miundombinu ya umeme. Pamoja na kwamba tayari Mheshimiwa Mbunge ulifanya jitihada za kuhakikisha wananchi wa eneo hili wanakwenda kupata shule jirani ili kuondoa changamoto na adha ya watoto wao kwenda kupata elimu mbali. Na mara baada ya kutatua kilio hicho, tulifika eneo hili pia wananchi hao walitamani sana kukuona wewe na kuweza kusikiliza ya nini hasa umeweza kuwaletea kuhakikisha wananchi hao wanakwenda kupata maji, lakini pia wanakwenda kupata umeme. Kigamboni oye!
Ndugu zangu Wanakashishi, serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wilaya yetu ya Ilemela, Mheshimiwa Rais ametukumbuka kwa mambo mengi sana. Hapa tunavyoongea, miradi mbalimbali ya kimkakati inaendelea ndani ya wilaya, sekta mbalimbali zimeboreshwa, tukiongea sekta ya elimu, sekta ya afya pamoja na miundombinu, ingawa bado kuna changamoto mbalimbali tunaziona kwenye maeneo yetu kutokana na mvua tulizokuwa nazo. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwenye fedha anazozitoa kwenye maendeleo, basi na wilaya yetu ya Ilemela imenufaika pia. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, maeneo haya pia tumenufaika, tuna shule yetu mpya kabisa ya msingi ambayo imejengwa kutokana na fedha za serikali kuu. Kwa hakika hiyo sio shule moja, ndani ya wilaya tumeendelea kupokea fedha mbalimbali za kuboresha miundombinu ya elimu. Ndugu zangu wana Kashishi, wilaya ya Ilemela ina mafanikio makubwa kutokana na ushirikiano mkubwa kutokana na ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya mbunge. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuendelea kutusemea wana Ilemela bungeni. Kwa hakika Mheshimiwa mbunge tunakushukuru sana, na kama ofisi ya mkuu wa wilaya tunaahidi kuendelea kuunga mkono ili wana Ilemela na Watanzania wote tuweze kunufaika na huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali yetu.
Ndugu zetu Wanakashishi, mjue kwamba mko mikono salama chini ya Chama cha Mapinduzi, chini ya jemedari mwanamama mahiri Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mnajifungia sehemu, mnaanza kumsema mtu kisa kaja mtu kawarubuni. Acheni, nawaomba sana. Itafikia hatua unakuja kujilaumu. Yule unayembeza kwa sasa hivi anakuja kuwa ruru baadaye, ameshatoka kwenye madaraka. Huyu mama kwa upande wangu namsemea, ni mama ambaye nimefuatilia kazi zake nyingi, ni mtu wa mfano, lakini ni mama kabisa ambaye ameguswa na masuala mazima ya ukatili. Huyu mama ni mama pekee ambaye ametoa pikipiki kwa SMAUJATA kuhakikisha inafuatilia matukio yote ya ukatili. Tumpige makofi mengi zaidi. Mama anaenda na mfumo. Mheshimiwa Rais hataki ukatili. Waziri wetu ambaye ndio bosi wetu sisi SMAUJATA, Dorothy Gwajima, hataki ukatili. Mama anasema hawezi kubaki nyuma. Amehakikisha Mwanza kama Mwanza, Ilemela kama Ilemela, haina ukatili.
Mheshimiwa mbunge wetu, maana ya neno Kigamboni ni kwamba ni kisiwa, yani ni sehemu ambayo miundombinu bado haijafunguka. Kwa hiyo kero yangu moja kwa moja ninaenda kwa upande wa miundombinu barabara wakati wa masika. Saizi tunapita, lakini mvua ingenyesha tu kwa siku ya leo, huenda mheshimiwa ungeishia kule Pepsi. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba utusaidie tena kama ulivyofanya awali, ulituletea mtambo ukalima barabara. Nashukuru kiongozi wetu hapa Bize tulikuwa naye na viongozi wa hapa na Umi na wengine, kwa kweli nashukuru.
Sio kumsaidia mtu ambaye amekaa. Lakini sisi tulionyesha nia kwa sababu tulikuwa tunatembea, wewe ukawa umesema greda lipo, fanyeni kazi, na kweli tulifanya kazi. Mama, tunakupongeza, hongera sana, na una vijana wako wanachapa kazi, jumulisha na viongozi wetu wa kata kuanzia wa chama na wa serikali pia. Naomba niende upande wa eneo lingine la upande wa barabara. Tulikuomba Molam, nakumbuka tulikuja nyumbani tukiwa watatu, tukakuomba utusaidie Molam kwetu. Mungu ni mwema, ulitujibu mama, ulitupa shilingi 600,000 kwa ajili ya Kigamboni. Nani kama mama? Nani kama mama? Ndio maana nikasema Sipaswi kusema tu kero zangu pasipo kuzungumza lolote lile juu yako, nitakuwa sijatenda haki, kwa sababu kama alivyosema mpinga ukatili, ni kweli nitakuwa nimekatili. Itakuwa sio kabisa. Baada ya hapo kazi ile ilifanyika kama ilivyokusudiwa, na tunashukuru Mungu sasa hivi sasa watoto wanaendelea. Tulishirikiana na katibu wako wa mbunge nani Chazi. Huyu kijana ni mchapakazi kweli kweli. Yaani pale unapokuwa haupo wewe, hizi nyanja hizi tatu kuanzia Chazi, Juliet na Mpunzi ni watu mahiri sana. Yaani 100% kabisa wanafanya kazi pasavyo. Mi sio mchoyo wa fadhila, lazima nilitamke kwa sababu nimepambana nao katika kutafuta juhudi zote za kufanya mambo mazuri katika eneo hili. Kwenye swala la umeme umetusaidia sasa. Hii ni kero ambayo tumehangaika toka 2018. Tunahangaika siku hadi siku, viongozi wote kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu, hatukuwahi kupata suluhisho la eneo letu la Kigamboni. Nina imani wakati unaingia umeona majumba yaliyoko huku, na ukizingatia jiografia ya eneo letu, tupo katikati, tumezingirwa na Nyamadoke, Busenga, Igoma na Nyamongolo. Tuko katikati, alafu hatuna nini? Hatuna umeme, kitu ambacho ni ajabu sana. Na kila siku humu vibaka wamo na fisi kama zote, na kama kuna watu wanafuga tuwakemee kabisa.
Mheshimiwa Mbunge, nashukuru sana, kazi yako ni nzuri ukizingatia na waheshimiwa wenye viti wa mtaa pia tunashukuru. Ila mimi hapa kila siku naangalia kwenye TV wanawake wametua ndoo kichwani, lakini hivi mimi ninavyoongea niko kwenye kiwanja cha East Buswelu ndiko nako sina maji, sina bomba nyumbani kwangu, naishi kwa maji ya jirani kwenye visima. Kero yangu ya pili, eneo lile la East Buswelu tuliahidiwa tutawekewa umeme na maji, lakini bahati nzuri Wasamaria wema wakatuletea nguzo tukapata umeme. Hatukuona umeme wa East Buswelu, tulibaki kuangalia nguzo mpaka leo zinaoza na maji. Maji tunatumia ya visima kwa jirani, ukikuta amefunga kisima utajua.
Kinachozungumziwa ni mabarabara ya huku ndani, na jinsi tulivyokuja hakuna barabara lenye moram, lakini udongo wenyewe tunauona ni udongo ambao sio rafiki sana kwenye majira ya mvua. Na tukumbuke maeneo haya mengi yalikuwa ni majaruba kabla ya hapo. Kwa mimi niombe baadhi ya barabara hata kama hazijaingia kwenye mpango wa kutengenezwa, walau zipate moram ili kuweza kuzifanya zipitike muda wote, kwa sababu bila hivyo hapa mvua ikinyesha ni kisiwani kweli, huwezi kuingia. Kwa hiyo tuangalie zile barabara za muhimu tuweze kuona ni jinsi gani tutaweza kuwawekea moram ili zipitike wakati wote. Na pengine labda ndani ya wiki hii mtaona wanaendelea na kusambaza nguzo na kuweka. Tunataka tu ushirikiano wenu. Swala la transformer tutashirikiana kuhakikisha zinapatikana kwa sababu ni hitaji la wana Kashishi. Kwa hiyo umeme mtaupata, msiwe na wasiwasi. Na swala la maji vivyo hivyo, nao wataendelea. Tuna mkurugenzi mwanamke mzuri sana na yuko na kasi kubwa kweli. Kila akiambiwa jambo hapo hapo anachukua hatua. Kila ukimdokeza kuna jambo anachukua hatua. Kwa hiyo nayo muwe na imani, alichokisema injinia wa maji kitakwenda kufanyika kama ambavyo tunakusudia. Bahati nzuri tunaye mkuu wa wilaya makini, mfuatiliaji na ni mtu wa karibu sana na wananchi. Tunaye katibu tawala mwanamke, ni wakili msomi, na bahati nzuri tuko naye hapa. Mmeona mengine alikuwa anawasiliana na wadau wenu hapa. Kwa hiyo wilaya iko vizuri. Tumepata na mkurugenzi mwingine mwanamke. Wanawake oye! Mwanamke akipewa kazi anafanya kweli kweli. Kwa hiyo nina imani haya tunayoyasema sio kufurahisha vikao, kwa sababu siwezi kusema jambo ambalo kesho mtanisuta nalo. Kwa hiyo nayoyasema yatakwenda kufanyika, tutakwenda kuyasukuma. Siku nyingine tena tutakuja hapa kuuliza kama kile tulichokubaliana hapa kimefanyika au la.